Mimi hapa nakumbuka miwani alivunjika. Tena kwenye ngazi hapo. Ikashuka nikasikia tingling tingling ikavunjika vioo pande pande.
Ukajua tayari.
Yes, nikaenda pale pale kununua niliponunua. So I'm a customer already na nimeshanunua zaidi ya moja pale, si ndio? Sasa badala ya kunipokea kama mteja, ukaanza kushuku story yangu mimi.
Eh?
Ah, labda utakuwa mwenyewe. Akasema, hapana, sio mimi. Jamani, mimi nimenunua mangapi hapa? Kwa nini unani accuse mimi mteja kwamba ni mzembe? Na wala sisemi kwamba nahitaji hela irudi. Nakupa taarifa kwamba kuna changamoto kwenye eneo hili hapa. Nakwambia labda wameforce kwa yaani, labda kuna wao wamejisahau.
Ili mlifanyie kazi.
Nikamwambia ah, kwa mimi ndio mjinga. Basi asante, kwa heri. Hivyo hivyo na sirudi pale tena. Kwa sababu ni dharau ya hali ya juu sana. Na mimi sikudai pesa. Kumbuka hicho kitu, sikudai kwamba nirudishiwe. Nilidai tu wanisikilize na wajue kwamba kuna changamoto eneo moja mbili tatu. Lakini wala hawataka kusikiliza. Nikamwambia sasa hamnijui. Nikagairi. Nikaenda sehemu nyingine, sasa hivi na supplier wengine tofauti. Na wao ndio wameharibu wenyewe. Kwa hiyo kumbukeni kwenye issue customer care, msijifanye wababe sana. Msijifanye kama kila kitu ni kwenu. Nakwambia hata kwenye uongozi kuna kupanda na kushuka pia.
Ni kweli plus.